Mwanadada mrembo Zarinah Hassan, Zari the Boss Lady, beautiful lady kutoka zile pande za Uganda ambapo kwa sasa hivi makazi yake rasmi ni South Africa. Mwanadada huyu kile itwao leo anazidi kuvunja sana mitandao ya kijamii na kuwasababisha watu wamuongelee yeye tu na kuacha mastaa wote ambao unawajua wewe. Mwanadada Zarinah Hassan, Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz mwenyewe alishakili kabisa kwamba mwanadada huyu ana akili sana. Ni mwanadada ambaye ana akili za kimaisha, mwanadada mrembo. Licha kwamba ni mwanadada ambaye anamiliki vitu vingi sana, lakini pia unaambiwa mwanadada Zarinah Hassan kajawa wingi wa ustaarabu. Mwanadada Zarinah Hassan kwa sasa hivi kavunja tena mitandao ya kijamii baada ya kulipuka na jambo jipya kabisa ambalo kila mmoja amebaki mdomo wazi. Mimi naweza nikasema kwamba timu Wema, timu Hamisa, lakini pia na timu Tanasha kwa hili mmepigwa bao. Mwanadada Zarinah Hassan leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua mashabiki kwamba amewanunulia watoto wake wote watano simu aina ya iPhone 11. Simu aina ya iPhone 11. Hilo ni jambo la kwanza. Mwanadada Zarinah Hassan, ngoja kwanza nikurudisha nyuma kidogo kwamba Tanasha Donna alinunuliwaga hii simu aina hii ya iPhone 11, ambapo watu wengi sana waliweza kusema kwamba Tanasha Donna anamzidi Zarinah Hassan vitu vya gharama, au sio? Baada ya kuonekana kwamba Zarinah Hassan yeye anamiliki simu aina ya Samsung. Zarinah Hassan baada ya kuulizwa hilo kwamba wewe bwana, mbona unaendelea kutumia simu ya Samsung, baada ya kuposti picha ambapo alikuwa ameonekana ameshikilia simu yake ya Samsung, aliweza kumjibu yule shabiki kwa kumwambia kwamba mimi nazipenda sana simu za Samsung kwa sababu simu hizi ndizo zinatoa picha kali sana kuliko hata hiyo iPhone 11. Na akasema kwamba simu hiyo iPhone 11 pesa yake mbona ni naweza yani hizo simu sio za kutumia mimi, bali hizo simu naweza nikanunua alafu nikawapa watoto wangu. Aliongea hivyo kama masihala, lakini mwisho wa siku katenda. Unajua simu za iPhone 11 ndo simu ambazo kwa sasa hivi zinashika sana chati hapa Bongo na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni toleo jipya la iPhone ambapo kila mmoja star anaonekana kuimiliki simu hii, lakini Zarinah Hassan kwa dharau kawanunulia watoto wake kwamba yeye ile simu haitaki, anataka aina ya Samsung. Na wale mashabiki ambao walikuwa wanasema kwamba Zarinah Hassan bwana, hauna pesa, Zarinah Hassan hauna nini, lakini mwisho wa siku kawakomesha, kawafunga midomo kwa kuwanunulia watoto wake watano, kuanzia Princess Tiffah, Nillan na wale watoto watatu wote wa Ivan. Wote amewanunulia iPhone 11. Gharama yake ni zaidi ya milioni 3 na ushee, gharama ya kiwanja kabisa. Lakini Zarinah Hassan yeye kawanunulia watoto wake na kusema kwamba yeye anaendelea kutumia simu aina ya Samsung. Tarehe 6 mwezi wa 12 itakuwa ni birthday ya Nillan kutoka kwa Zarinah Hassan. Ameahidi kwamba tarehe hiyo wa save the date, manake wahifadhi tarehe. Tarehe hiyo ameahidi kuvunja mitandao ya kijamii na huenda akawa sio peke yake bali hata na Diamond Platnumz, kwa sababu Zarinah Hassan wale watoto samezana Diamond. Kwa hiyo maybe Diamond Platnumz anaweza akaenda kusherehekea kwa pamoja siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake Nillan. Na by the way, tunajua kwamba kwa sasa hivi Zarinah Hassan anaishi kwenye nyumba yake peke yake. Nyumba ambayo amejinunulia, anadai kwamba ni zawadi ya kujizawadia yeye kama siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Zarinah Hassan aliweza kutoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz ambapo masimango mengi sana baada ya kuonekana kwamba yanamfuata kutoka kwa mashabiki kwamba oh, Zarinah Hassan ana pesa, Zarinah Hassan hana nini, analilia tu kwenye nyumba ya mwanaume, anasimangwa lakini bado yumo, kama kweli ana pesa satoke. Watu wengi sana waliweza kumrushia maneno Zarinah Hassan, na kama na kumbukumbu vizuri, kipindi hiko Mange Kimambi ndo alikuwa anaongoza huo mjadala kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo Zarinah Hassan walitukanana sana na Mange Kimambi, lakini mwisho wa siku aliweza kuisha. Mange Kimambi alikaa kimya, Zarinah Hassan akakaa kimya pia. Lakini kwa sasa hivi Zarinah Hassan ameamua kuvunja kimya na kutoka kwenye ile nyumba, ijapokuwa kuna maneno mengine nyuma pazia wakasema kwamba oh, ile nyumba bwana hajanunua bali amepanga, kwa sababu nyumba aina zile zipo nyingi tu huko South Africa, ambapo wanadai kwamba zile nyumba zimejengwa kwa ajili ya kupangishwa na sio kuuzwa.
Hayo yalikuwa ni maneno ya wambea watafiti wa kutaka kujua vitu vingi sana ambavyo wasanii wanavifanya. Kwa hiyo waliweza kunasa hizo za chini. Sasa sijui ni kweli au la hasha. Lakini nikwambie kwamba mwanadada Zarinah Hassan, watoto hawa wawili Nillan pamoja na Tiffah, design kama kwa sasa hivi ameshakataa kabisa kuja hapa Tanzania. Na ingekuwa ni vyema zaidi kama huyu mtoto Nillan angekuja kufanyia birthday yake hapa Tanzania, lakini haiwezekani tena kwa sababu Zarinah Hassan anadai kwamba hawa watoto wakija Tanzania wataanza kupima pima DNA, kitu ambacho yeye mwenyewe alishakiri kabisa na kusema kwamba hawezi kuruhusu hicho kitu kitokee kwa watoto wake, kwa sababu alidai kwamba DNA ilishagapimwa na hivyo hana tena haja ya kupima tena kwa mara nyingine kwamba kuhakikisha kwamba yule Nillan ni wa Diamond Platnumz au sio. Na akadai kwamba kama Diamond Platnumz hamtaki yule Nillan basi amwache tu, yeye atamlea. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zarinah Hassan, ambapo ilisemekana kwamba wale watoto watakuja siku 40 ya Nasibu Junior, ila baada ya kusikika hizo information basi Zarinah Hassan akabidi atoe taarifa kwamba yeye hawezi kuwaruhusu wale watoto kuja Tanzania. Mambo ni mengi sana ambayo yamezidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii na wengi kumlinganisha Zarinah Hassan na wanawake wengine mastaa kwamba vitu ambavyo anavifanya Zarinah Hassan, je, kuna mwingine yoyote ambaye anaweza akafanya au ni yeye tu peke yake? Kwanunulia simu watoto wake wote watano zaidi ya milioni 15 za Kitanzania, simu aina ya iPhone 11, au sio? Sasa kwa sasa hivi wana roll in town na hizo simu. Nillan ni mtoto mdogo sana lakini kanunuliwa. Tiffah ni mtoto mdogo sana lakini kanunuliwa pia. Wale wengine ni wakubwa, hatuwezi tukasema kitu, lakini hawa watoto wengine bado ni wadogo sana. Lakini Zarinah Hassan hajajali hilo, kawapiga simu. Mambo ni mengi sana, na mimi nikisema nikiwa mwongeaji sana basi nitamaliza mengine. Tukutane baadaye tena kwenye video zingine zijazo.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of